Basi kwa sasa nampigia Samson kwa sababu Samson amejieleza akisema kwamba ni kama alipoteza kazi baada pale ugomvi kaanza nyumbani, mke ametoka amekomboa nyumba na angependa waweze kupatana.
Hello.
Yes, Samson, habari gani?
Salama sana.
Unaweza ongea kwa sauti? Huyu ni Gidi wa Radio Jambo eh?
Okay.
Hebu ongea kwa sauti kwa sababu nimeona hii kesi yako unasema ulikosana na mke na sasa hivi amekomboa nyumba kwingine eh?
Yeah.
Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea.
Chenye kilitokea wakati nilikosa ajira, sasa imekuwa ni yeye pia kidogo alikuwa anafanya kazi yake. Sasa akaona ni kama nilikuwa nimefail kwa kutekeleza majukumu zangu. Sasa shida pia kubwa yenye ilikuwa inasababisha ama kuleta ugomvi sana kati yangu mimi na yeye ni mambo na kukunywa pombe. So nilikuwa naomba kumuomba msamaha, nipe nafasi.
Sasa Bwana Samson, wewe hauna ajira na unakunywa pombe.
Yes.
Unatoa hii pesa ya kunywa pombe wapi? Eh? Na unacheka. Eh? Hauna kazi na unakunywa pombe. Unajua kitu inachokesha mwanamke sana.
Hapo naelewa.
Mke wako yeye anapambana na kazi yake, wewe hauna kazi na unakunywa pombe. Hata mimi ningekuacha ningekuwa mwanamke. Eh?
Hapo najua ni huwa nakosa.
Sasa ulikuwa unatoa pesa wapi ya kunywa pombe?
Na hizi tu ma locals tu ndio huwa nilikuwa nakunywa.
Kwani locals hapo kwa pombe inapewana wa bure? Eh?
Si bure, si bure.
Kwa hivyo sasa mke wako wakati aliondoka alikuambia nini? Vile alihama na akakomboa nyumba yake.
Hakuniambia chochote.
Alitoka tu.
Alitoka tu.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kwa miaka 7.
Miaka 7. Mna watoto?
Tuko na watoto watatu.
Watoto watatu. Alienda nao watoto?
Alienda nao wote.
Walienda nao wote. Kwa hivyo yuko mahali. Umejaribu kumfuatilia?
Huwa namfuatilia lakini ni ile kuongea ndio huwa haongei nani.
Kwa hivyo hakukwambia shida kuu kwa nini ulitoka. Wewe ndio unahisi kwa sababu ya kukosa kazi na hii pombe.
Mimi mwenyewe nahisi.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje leo?
Alikuwa naomba tu kumuomba msamaha.
Haya, na vile unaomba msamaha umebadilika, umeacha pombe, umepata kazi ama namna gani?
Okay, kazi nao bado sijapata ndio, lakini pombe nao ni kitu nimeacha.
Umeacha pombe.
Yeah.
Haya, kama uko honest, wacha tumpigie ili umuombe msamaha. Sisi kazi yetu ni kukupatia nafasi uongee naye, sawa?
Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo usikate simu eh.
Okay, sawa, asante.
Haya, tunapigia mke wa Samson in the next 2-3 minutes, msikilizaji. Lakini kwa sasa ningependa kumpigia Mama Joy ama Emily ambaye ni mke wa Samson
Please enter your password.
ili tuone kama watapatana, kwa sababu lengo la patanisho ni waliokosana waweze kuelewana na pia tupate mafunzo ambayo inatokana na hizi patanisho, sababu wengi huwa wanapitia masaibu kama ya patanisho.
Thank you.
Hello.
Hello Emily, habari ya asubuhi.
Yes. Poa.
Mimi naitwa Gidi
Mm.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Yeah.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Ah.
Anatuambia alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Ah.
Huyu jamaa anaitwa Samson Onyango, unamjua?
Mm.
Eh?
Namjua.
Unamjua eh?
Mm.
Yuko hapa kwa lana anataka kuomba msamaha. Samson,
Yes.
omba mke wako msamaha tusikie.
Hello. Hello.
Hello. Hello.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Umeamkaje? Umeamkaje?
Poa.
Nilikuwa nimepeleka ishu yangu patanisho
Mm.
kwa sababu nimejaribu kwa upande wangu, naona ni kama imenishinda.
Mm.
Nilikuwa nakuomba msamaha.
Kwani ulikosa wapi?
Hmm?
Ulikosa wapi?
Haujui penye nilikosea?
Sijui.
Wewe haujui penye nilikosea?
Mm.
Simosi, unajua kawaida unalalamika, huwa anakunywa pombe, afu majukumu za kwangu tu wasitekeleze.
Mm.
Afu of late pia umekuwa umeninyamazia.
Aje. Sikuelewi, sielewi hizi vitu zote sielewi.
Hmm?
Hizi ni prank kama nini?
Aje kwani?
Ah?
Okay, Emily.
Frank, aje kwani?
Ah, sasa tutaongea.
Emily, ngoja kidogo Emily.
Yes.
Hii ni Radio Jambo Patanisho eh?
Mm.
Na huyu ni bwanako eh? Hello?
Ah.
Si bwanako.
Mm.
Okay, yeye ametuambia kwamba mmekosana na hata ukahama ukakomboa nyumba kwingine na mko na watoto watatu.
Mm. Kwani tulikuwa tunaishi na yeye wapi yenye nilihama?
Okay. Bwana Samson,
Yes.
hamkuwa mnaishi na Emily?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Lakini anasema mlikuwa, si anauliza mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Emily, mlikuwa mnaishi pamoja?
Hii kitu ni complicated sana. Hii mambo ya upatanisho haiwezi saidia hata.
Mm.
Ni complicated eh. Hata yeye anajua, achane na shortcuts, afanye tu kitu yenye anafaa afanye. Achana na hizi ma shortcuts. Eh.
Okay, ni nini anafaa kufanya ili tumwambie? Kwa sababu sisi huwa tunaambia
Hapana, ni kitu yenye siwezi weka on air hivi.
Oh, kwa hivyo anajua.
Akae tu chini, ye pia afikirie kama mwanaume.
Okay.
Hamtakuwa siku zote mnatupatanisha.
Mm.
Eh.
Umesikia Samson vile mkako anasema?
Kuna vitu anafaa afanye kivyake kama mwanaume, kama ameamua kwenda, anataka kuoa, anataka kuishi na familia yake. Si tena kuja hapa patanisho. Mi hakuna kitu yenye amenikosea. Hata juzi tuliongea, hakuna hatujakosana, ni tu jukumu zake inafaa tekeleze vizuri.
Mm. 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 Mm.
Mm. Mm.
Okay, Samson.
Yes.
Inaonekana kuna mambo ambayo hujatekeleza ama hujafanya na ndio mkako anakuambia. Anasema yeye hajakosana na wewe, kuna mambo ambayo hawezi sema hewani ambayo unafaa kutekeleza.
Mm.
Mm. Wewe unafikiria tu ni mambo ya pombe na kukosa kazi. Mke wako anakuambia do something, there is something you need to do, na unajua.
Mm.
Eh. Samson,
Yes.
umeelewa vile mkako anakuambia? Unajua anakuambia mafumbo, unafaa kuwa unafumbua.
Mm.
Kwa hivyo umeelewa kile ambacho anajaribu kukuambia.
Nimeelewa.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Do something. Ni vile tu Emily hataki kusema hiyo kitu hewani, lakini kama umeelewa basi fanya hivyo.
Mm.
Na Emily, wacha nikuulize,
Yes.
bado unampenda Samson kama mume wako?
Siwezi nikasema.
Mm. Mpaka afanye hiyo kitu. Mm? Ama ni complicated?
Venye nilikwambia hii issue yetu ni complicated sana.
Oh, issue yenye ni complicated eh?
Sana. Mm.
Okay, na Emily, inaonekana kuna mambo mengi ambayo hutaki kusema eh?
Mm.
Kwa sababu yeye anajua tayari.
Mm.
Na labda nikuulize, alikuoa rasmi, amefika kwenyu na kulipia mahari na kila kitu?
Sasa?
Oh, hajalipa hata mahari, hajafika kwenyu.
Mm.
Kwa hivyo ni kukaa tu hapa town, kukaa tu town.
Mm.
Aha, okay.
Hiyo maisha mi nishakuwa mtu mkubwa. Kama mtu anataka eti tuishi tu hivyo, hakuna mahari, na mi ni mkubwa wa sisters wangu. Mm.
Mm.
Inafaa kuna njia yenye inafaa niwafungulie, na kama mi mtu anataka kuniweka eti tuna rent nyumba, vitu kama hizo. Kuna shughuli mingi, kuna mingi sana yenye anafaa atekeleze, sio mambo ya pombe. Wanaume wengi wanakunywa pombe hapa hapa humu nje na wanakaa tu, wanatekeleza tu majukumu yao, wanakaa tu maisha yenye inafaa, lakini hiyo yake hapana, si ishu ya pombe yenye huwa nafikiria na
Aangalie hata kama ni kasimba ama boma, eh? Alafu pia
vitu kama hizo, vitu kama hizo. Mi nimekuwa mtu mkubwa, niko na kijana mkubwa, sasa nitaishi kwa hizi nyumba za kupanga mpaka siku gani?
Nimekuelewa.
Hata umejua mtu kuishi, mtu kukuita bibi yake inafaa, kuna vitu vingine inafaa tekeleze, kama mahari hajalipa, vitu kama hizo, unaona. Sasa hata vipi unashangaa huyu mtu ananichezea ama huyu mtu ako serious na mimi?
Haya, ninaona Emily sasa umefungua roho na nimekuelewa vizuri sana. Nilikuwa na shuku hapo ndio kuna maneno na nimekubaliana na wewe. Bwana Samson, eh?
Yes.
Kile ambacho mke wako anajaribu kueleza ni kwamba lazima ujitambulishe kwao na pia wewe uonekane ni kama unajipangapanga. Najua kupata kazi ni ngumu, lakini kuna vile hata familia yako inaweza kusaidia ama ukoo ama jamii, ili mke wako ajihisi kwamba yuko na mahali anaweza tegemea na aweze kutambulika kama bibi yako rasmi, sio tu hii ya kuishi kwa nini, kwa rental, eh?
Unaona, unasikiza Bwana Gidi? Wakati tulikuwa tunaoana naye before tuanze kuishi, ni kitu nilienda kwa wazazi wake. Wakati ni kitu nilimchukua tu hivi hivi tu, ni kitu nilienda kwa wazazi wake. Yeah, ndio tu issue ya mahari ndio bado sijatekeleza.
Hujafanya hivyo. Kwa hivyo mimi ningeomba hivi Bwana Samson, eh?
Yes.
Kaa na familia yako, eh? Kaa na familia yako, uko na wazazi ama uncles ama watu wa karibu wa familia, mpange safari, muende kwa kina Emily rasmi, eh? Mujitambulishe vizuri rasmi. Wacha hii mambo tulienda ukakutana na baba yake ukarudi. Endeni rasmi, hata kama ni mahari huwa inalipwa polepole, eh? Huwezi lipa yote, na ukoo ama jamii inaweza kukusaidia kidogo, wanaweza kupatia boost, eh? Wakuboost kidogo, hata kama umeenda umetoa kidogo, alafu unarudi, alafu Emily atakuwa ametulia, roho yake itakuwa imetulia, akijua kwamba mimi nimeolewa rasmi. Kwa hivyo hata kama mme wangu anaonjaonja kidogo na ana kazi, lazima nisimame na yeye. Lakini sasa hivi unataka simame na wewe, wewe wenyewe unakunywa pombe, unasema kazi pia hakuna, na umekaa tu pale, mwanamke ataogopa. Unanielewa bwana Samson?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa hivyo mimi naomba tafadhali kaa chini na familia na uweze kufuatilia hayo mengine, na mke wako vile anaongea ni kama mke very mature, hata anasema yeye ni mkubwa. Actually ni mkubwa, ana miaka 34, wewe una miaka 38. Unangoja nini ndugu yangu? Eh? Unangoja nini? Na anasema ako na madada zake ambao pia angependa wafungulie. Unanielewa bwana Samson?
Yeah, nimekuelewa.
Okay, kwa hivyo mimi natarajia kwamba baada ya hapa utaongea na familia na muweze kufuatilia hayo mengine ambayo imebaki. Hiyo itakuwa sawa.
Nitakuwa sawa.
Haya, hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Hello, Amy.
Yes.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti Samson.
Hello. Hello, Amy.
Ah?
Chenye za kuambia, I'm really sorry for my past mistakes. Na so far nimekuelewa. Nitajaribu niwezavyo nitekeleze chenye nafaa nitekeleze. Ni sawa.
Oh.
Okay. Haya, Emily, maneno ya mwisho ambayo labda ungependa kuambia bwana Samson
Hivyo venye amesema, ashasema afanye tu vitu zenye nafaa afanye.
afanye vitu anafaa kufanya. Okay, lakini bado nampenda ama hiyo ina depend? Emily,
Yes.
Bado nampenda?
Mapenzi siku hizi hakuna.
Hakuna. Siku hizi hakuna mapenzi namna gani Emily jamani? Eh? Kwa hivyo ni yeye ajipange vile umemweleza, eh?
Sawa.
Unaona bwana Gidi,
Yes, Samson.
unaona kitambo hakuna hiyo vita kusema mambo na mapenzi hiyo kunipenda hiyo. Kwa kweli asikufiche ati hakuna ati ana mabaya na mimi. That's why ako na hiyo vita kusema kwamba ananipenda ama hanipendi. Yeah, akona machungu. Najua kuna mengi nilishai kumkosea but ni msamaha tu, anisamehe.
Haya, kama unaelewa kile ambacho ulimfanyia basi kazi ni kwako, endelea kumwomba msamaha, lakini cha muhimu ni kwamba amekuambia kile ambacho unafaa kufanya. Kwa hivyo ni wewe Samson kuweza kuhakikisha kwamba umerekebisha na mambo itakuwa shwari, sawa?
Ni sawa bwana Gidi.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Patanisho Radio Jambo, na muwe na siku njema.
Okay, nice.
Haya.
Haya, asante sana Emily, eh?
Haya.
Haya, muwe na siku njema. Okay, haya. Msikilizaji, umefuatilia patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwanadada kuna mambo ambayo alikuwa anataka kutoa kwa roho yake ili jamaa aweze kuelewa, na baadaye amefungua roho akazungumzia. Anataka huyu jamaa awe clear, ni mke wake ama namna gani? Na nafikiri kwamba Samson ameelewa na tayari amezungumza, ni kama anaelewa, na tunawatakia kila laheri. Ikiwa ungependa kuzungumzia hiyo patanisho ama labda kuna jambo fulani ungependa ushauri ambao ungependa kutoa especially kwa vijana, kwa sababu mara nyingi patanisho ambao tunashughulikia ni ya vijana, lakini najua wazazi wala wamekomaa kwa ndoa wanasikiza na wangependa kutoa ushauri kwa vijana. Kwa hivyo ikiwa ungependa kutoa ushauri wako, namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.